Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, usiku wa Idi Pili tutashuhudia Karim Mandonga Mtukazi akirudi tena ulingoni, na hapa Karim Mandonga Mtukazi atakuja kuzichapa dhidi ya bondia Mada Maugo, moja kati ya wakongwe kwenye mchezo wa masumbwi, pambano ambalo limeandaliwa chini ya Peak Time Media ikiongozwa na Seleman Semonyo. Idi Pili tutashuhudia pambano la kukata na shoka kutoka kwa Karim Mandonga Mtukazi katika ukumbi wa Tanzanite Hall pale Morogoro, huku mabondia wengine kibao wakipewa nafasi ya kuweza kuwasindikiza wakali hawa ulingoni. Sasa tumesikia tambo mbalimbali za Karim Mandonga Mtukazi akihamasisha kurudi tena ulingoni baada ya kukaa kwa muda mrefu, na huku akijigamba na rekodi kadhaa ambayo ameweza kuitengeneza kwa muda mfupi. Mada Maugo naye tumeweza kumshuhudia akimjibu vijembe mbalimbali vya Karim Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo ni pambano ambalo kila mmoja na hamu ya kushuhudia kwamba wakali hawa wawili wakikutana nini ambacho kitaweza kujitokeza katika ulingo. Karim Mandonga kwa upande wake amejinasibu, amesema kwamba ni moja kati ya pambano ambalo huenda likawa la mwisho kwa Mada Maugo kupanda ulingoni kwa sababu amepanga kumfanya vibaya endapo atakutana ulingoni. Lakini pia Mada Maugo kwa upande wake ameweka wazi mipango ya kuweza kummaliza kabisa Karim Mandonga Mtukazi. Anasema kwenye mapambano yote yaliyopigwa walikuwa wamempapasa, lakini yeye anakuja kumpa kipigo kitakatifu kweli kweli. Sasa tuitazame rekodi za wakali hao wote wawili ili tuweze kupata kidogo mwanga kuelekea kwenye hili pambano, tuone nini ambacho kinaweza kujitokeza. Japo mabondia wote wawili wako kwenye division tofauti, uzito tofauti, lakini kila kitu kimeshawekwa vizuri kwenye rekodi na mambo yako sawa. Tukianza kwa Karim Mandonga Mtukazi, kwa mujibu wa BoxRec anaonekana ni bondia ambaye kwa sasa ana jumla ya mapambano 13. Yes, yuko division ya Crucial, ana nyota moja kidunia, anashika nafasi ya 288 kati ya mabondia 1230. Karim Mandonga yumo kwelikweli, kufika nafasi ya 200 sio mchezo wala si haba, lakini katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 13 akiwa ana jumla ya mapambano 13, ameshinda 6, amepoteza 4 na kutoa sare mapambano mawili. Yes, huyo ndio Karim Mandonga Mtukazi kwenye division ya Crucial. Wakati huo Mada Maugo kwa upande wake ni bondia ambaye yuko division ya light heavy, ana nusu nyota, nafasi ya 598 kati ya mabondia 1306 kidunia. Wakati huo katika ardhi ya Tanzania akishika nafasi ya 5 kati ya mabondia 11. Mwamba huyu ana jumla ya mapambano 46, ameshinda 24, amepoteza 20 na kutoa sare pambano moja. Career boxing, Mada Maugo ameanza tangu mwaka 2007. Yes, wakati huo kwa Karim Mandonga Mtukazi yeye ameanza career yake ya boxing mwaka 2015 kwa mujibu wa BoxRec. Kwa hiyo anaingia kwenye hili pambano Karim Mandonga Mtukazi akiwa na machungu ya kupoteza pambano lake la kimataifa dhidi ya Daniel Wanyonyi, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa 7 tarehe 22 mwaka 2023, na hii ilikuwa rematch baada ya yeye pambano la awali kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Daniel Wanyonyi Januari 14 mwaka 2023. Kwa hiyo kisasi kikawa kimelipwa mwezi wa 7. Yes, Karim Mandonga Mtukazi alipoteza pale Nairobi Sarit Centre. Wanyonyi alipata matokeo ya ushindi wa point kwenye raundi 10 ambazo zilipangwa kupigwa. Wakati huo kwa Mada Maugo pambano lake la mwisho kuonekana ulingoni mwaka 2023 ilikuwa mwezi wa 6 ambapo alipata nafasi ya kwenda kucheza katika taifa la watu. Maugo kabla ya kukutana na Karim Mandonga Mtukazi ana rekodi ya kucheza nchini Norway kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6, lakini alichezea kichapo cha technical knockout ya raundi ya 3 dhidi ya bondia Alexander Maltesens. Yes. Lakini pia mwaka 2022 Mada Maugo alipata nafasi ya kucheza dhidi ya bondia Said Mberwa, pambano ambalo lilichezwa Butiama, Chanika, Dar es Salaam. Kwenye pambano hili alipata matokeo ya ushindi kwenye raundi 8 na ushindi ulikuwa ushindi wa point. Kwa rekodi hizi ambazo nimekusogezea kati ya Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya bondia Mada Maugo, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mapema sana endapo wakali hawa wawili watakutana? Je, tutamshuhudia Karim Mandonga Mtukazi aking'ara au ataturudisha kule kwa kina Christopher Magambo pamoja na Shaban Kaoneka? Yale matokeo watu waliyapenda. Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.